Maria wa Facebook. Karibu katika simulizi ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Maria wa Facebook. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Stefano Mwaimu, lakini simulizi hii inasimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini naitwa Peter Maresa. Sikuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook, ila marafiki zangu hawakuchoka kunisapoti kila ninachokiposti. Walinisaidia kushare hadithi zangu na baadhi ya marafiki zao waliziona. Nikaweza kupokea friend request na marafiki tofauti tofauti, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo. Posti zangu ziliwavutia sana. Marafiki zangu hawakuacha kunisalimu kila tunapoianza siku mpya. Wakanipa hamasa kubwa na kuwa mhudhuriaji mzuri kwenye mtandao wa Facebook kila siku. Ilikuwa majira ya saa 4 asubuhi, nilichukua simu yangu ili nianze kuperuzi. Nilipoingia kwenye mtandao huo, nilikutana na ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na mwanadada Maria. Ulisema hivi: huwa napenda sana ni chati na wewe, ila SMS zangu huwa huzijibu. Nilitabasamu kisha nikamjibu, sio kama nafanya makusudi, huwa napokea jumbe nyingi mpaka nachoka kuzijibu. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa kuchati na Maria. Nilimchombeza kwa maneno matamu. Akatokea kunifagilia na kuniambia, huwa napenda kusoma hadithi zako, huwa navutiwa sana. Sikuwa na cha kumwambia zaidi ya kusema asante. Siku ikaisha na wiki ikakatika. Tukaendelea kuchati na kuchati. Akaniambia anaona wivu wanawake wanapolike picha zangu na wasichana wengine wakikomenti kwa kuomba namba yangu ya simu. Sikulibeba kwa uzito wake na kuliweka akilini, nikachukulia kama marafiki wengine tu. Wakati ukaribu ukiendelea, nikamuomba namba yake ya simu. Haraka haraka akanipatia siku hiyo hiyo. Nikampigia simu usiku, tukaongea sana. Nikamchekesha kwa vijistori vya hapa na pale. Akafurahi sana. Nikachukua uamuzi wa kuisave namba yake. Kwa kuwa nilikutana naye Facebook, nami nikaisave Maria wa Facebook. Nilipata muda nikachunguza picha zake kwa umakini wa hali ya juu. Nikajikuta na tabasamu na kujisemea mwenyewe, ninaomba nikutane naye kama atakubali, maana wadada wengi wa Facebook wanajiona sana. Sikuwa nimemgusia swala la mahusiano, sijui kama alifahamu kuwa nampenda. Lakini siku nilipoamua kuingia naye kwenye mahusiano hakunikatalia. Aliongeza kwa kusema, nilikuwa nawaza ni kuanze vipi kukwambia, kumbe mimi na wewe tulikuwa tunapendana. Asante sana Stefano kwa kunifanya niwe na furaha siku ya leo. Siku hiyo ndiyo tukaanza mahusiano ya kimapenzi. Siku hiyo hiyo akaniposti Facebook, nami nikamposti pia, akaweka picha yangu na mimi nikaweka picha yake, huku nikiandika status, my love nothing will do us apart. Baada ya wiki moja nikampigia simu, akaniambia, nimechoka kusikia sauti yako kwenye simu, nataka nionane nawe uso kwa uso. Baada ya wiki moja nikampigia simu na kumwambia, nataka nionane nawe uso kwa uso. Alicheka na kunisisitiza nionane naye siku iliyofuata. Nikakubaliana naye. Kweli siku hiyo ilipofika, nikaulamba nikapendeza sana. Nikaondoka na kwenda kuonana naye Bunju. Alinikumbatia na kunipagawisha kwa harufu ya manukato mazuri. Hakika nilihisi niko peponi. Alinukia vizuri sana, tukazungumza na kwenda sehemu kula chakula pamoja. Huko akaniambia kwamba ananipenda. Mapenzi yakaendelea kushika hatamu. Tuliwasiliana kila siku na kila saa. Baada ya wiki 4 akaniambia kwamba anataka kuja kunitembelea. Nilikubali hivyo nikamwalika. Kwa kweli akaja. Ndio ulikuwa mwanzo wa kukutana kimwili na Maria. Kusema kweli, mahusiano yetu yalitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baada ya miezi 6 nikiwa nimelemewa na penzi lake, nikamwambia kwamba nahitaji kwenda kwao nikapafahamu tu, kwani haikuwa sawa tuwe wapenzi halafu nisipafahamu kwao. Nilitaka hata siku itakapotokea nimempa mimba kwa bahati mbaya, nijue nini cha kuambia wazazi wake huko kwao. Akawa ananizungusha tu. Nikawa namsisitiza sana, bado akakataa kwa kunipa kalenda ndefu, mara kesho, mara wiki ijayo, mara sijui baba yupo, maneno mengi mengi tu. Kusema kweli, uhusiano wetu ulikuwa moto moto.
Tumaini langu niliweka kwake kuwa nimepata mke mwema na bora. Lakini kupata vyote hivyo bila kupafahamu kwao, niliona tatizo kubwa, nikang'ang'ania tu ili nipafahamu kwao. Nilipoona imeshindikana, nikaamua kumtumia relationship ya kimapenzi, yani akubali na uhusiano wetu utambulike humo Facebook, kwani nilihisi kama napokonywa. Hapo hakukubali, yani ilikwenda na kuwa pending. Nilichokifanya ni kuanza kupeleleza. Kulikuwa na msichana mmoja ambaye kila siku alikuwa akicomment kwenye status yake kwa kumuita BFF, yani best friend forever. Huyo msichana aliitwa Amina. Nikaamua kumfuata inbox. Nikaanza kumzoea Amina, akatokea kuwa karibu na mimi. Nikamwomba namba yake ya simu, alihisi labda anamtaka kimahusiano, lakini haikuwa hivyo. Akanipa namba, tukaanza kuwasiliana naye kwenye simu. Tukazoeana sana, nikamfurahisha sana, lakini siku zote nilimwambia kwamba hatutakiwi kuwa wapenzi. Akakubali. Nikataka kuonana naye, akakubali na tukaonana. Siku hiyo tulizungumza mambo mengi sana. Nilimwambia kwamba kuna rafiki yangu anampenda sana msichana mmoja kwenye Facebook na alikuwa tayari kufa kwa ajili yake. Akaniuliza msichana gani huyo? Nikamwambia anaitwa Maria Jackson. Kwanza akacheka sana. Akaniambia anamfahamu sana huyo msichana, lakini aliniambia maneno ambayo nilihisi kama nimekatishwa tamaa. Alisema, rafiki yangu, wala usijisumbue, kwani Maria ana mume wake, tena ni jamaa mmoja mwenye mkwanja wa maana na anampenda sana. Nilichomwambia ni kwamba jamaa yangu anataka kuonana naye, amwambie ukweli tu macho kwa macho. Wengine wamezaliwa na bahati zao, hivyo anaweza akamkubali. Kwanza Amina akakataa, lakini baada ya kuendelea kumshawishi kwa maneno mazuri akakubali. Akanieleza anapoishi Maria, tukaagana. Kusema kweli maneno yake yalinichanganya sana. Nikawasiliana na Maria. Jinsi tulivyokuwa tukichati, alivyokuwa akinipa ahadi tele za kunipenda milele, ilikuwa ngumu kuamini ukweli wa msichana niliyezungumza naye Amina, ya kuwa Maria niliyemtambua ndiye huyu. Nilichofanya ni kuondoka nyumbani siku iliyofuata na kwenda mtaani kwao alikuwa akiishi Boko Magengeni. Nilipofika huko mpaka nyumbani alipokuwa akiishi, nikakutana na gari moja zuri la kifahari limepakiwa nje kwao. Niliangalia, lilikuwa ni la kifahari sana. Ghafla geti likafunguliwa, nikajificha kidogo. Maria akatoka, mlango wa gari ukafunguliwa, akatoka jamaa wakakumbatiana na kisha kupeana mabusu moto moto. Iliniuma sana, nikapiga picha haraka haraka na kuondoka zangu. Nilipofika nyumbani sikuacha kuchati naye, kwani nilimpenda kwa moyo wangu wote na kutumaini kwamba kuna watoto siku moja wataniita baba waliotokana na mimi na Maria. Sikuamini kama yule niliyemuona kuwa alikuwa yeye. Wakati mwingine nilihisi kama nilimfananisha hivyo, nikamuuliza kama alikuwa na pacha wake. Akasema hapana, yupo peke yake kabisa na hawajazaliwa mapacha. Nilijifanya kumsisitiza kuwa nipafahamu kwao, lakini bado alinipiga kalenda pasipo kujua kwamba ninapafahamu. Haikuwa mwisho. Ni mara kwa mara tu nilimfumania mazingira ya kwao, tena akiwa na mwanaume huyo huyo. Walikuwa kwenye kila dalili ya kuonyesha wako kwenye mapenzi ya dhati. Siku zikakatika. Kuna siku nilimwambia kwamba nataka kuonana naye kweli, tukaonana. Ilikuwa ni maeneo ya Kibo Complex iliyokuwa Tegeta Kibaoni. Hapo nilimwambia ukweli kuhusu hisia zangu kwake. Nilitaka ajue ni jinsi gani nilikuwa ninampenda. Alitabasamu na akafurahi sana. Nikamuuliza, Maria, uko tayari kuolewa na mimi? Kabla ya kujibu akatoa tabasamu pana na kuniambia kwa sauti ya upole, niko tayari. Nikamwambia kwamba uwe mkweli Maria kwa kila kitu. Nikamwambia kwamba mimi nilikuwa na wasichana hao wote nimewadiriti pale nilipoamua kuwa na yeye. Je, yeye wake atawadiriti? Na kama wapo anaweza kuwadiriti? Kwani nilitaka tuanze upya mahusiano na Maria. Akaniambia kwamba alikuwa nao, aliwadiriti na yupo katika mahusiano na mimi tu. Hakufahamu kama najua kila kitu na ninajua mengi zaidi. Nikamwambia aniambie ukweli, na nilimwambia sijifiche ili tujue wapi pa kuanzia. Akanisisitiza kwamba hakuwa na mwingine. Nikamuuliza kweli? Akasema ndiyo. Nikakubaliana naye.
Nikaondoka zangu kuelekea nyumbani, uso wangu na moyo wangu ukiwa umebeba hasira. Nikaziangalia zile picha nilizompiga ufichoni. Kadri nilipozitazama, mara hasira ilizidi kunishika. Hapo hapo nilishindwa kujizuia, nikamtumia message na kumwambia, Maria, naomba tuachane. Nahisi alishtuka. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nahitaji msichana mkweli. Hakuridhika, akanipigia simu akaanza kulalamika na kuniuliza kwa nini nimemwambia hivyo. Nikamweleza ukweli kwamba umekuwa muongo. Nikaendelea kumfunulia na kumpa ujumbe mzito kwamba fedha si mapenzi. Zinaweza kununua ngono lakini si mapenzi. Zinaweza kununua dawa lakini si uhai. Akauliza kwa nini? Nilimjibu ni maamuzi, hasa baada ya kuona hakuwa mkweli. Nikamwambia namuacha, ila kuna siku atanikumbuka, atajaribu kuja kwangu lakini hatokuwa na nafasi tena. Alijifanya kulia, lakini nilihisi ile sauti na maumivu yake hayana uhalisia wowote. Nilichokifanya ni kumtumia picha nilizozipiga. Baada ya hapo nikamblock WhatsApp, sikutaka kuwasiliana naye tena. Akawa ananipigia simu, ananitumia message, lakini nilikuwa kimya tu. Niliamua kuchukua uamuzi, huku nikiwaambia moyo wangu, kuna kipindi msichana lazima atambue kwamba wewe ni mwanaume mwenye msimamo usiotetereka hata kidogo. Ni kweli nilibaki na maumivu yangu moyoni, nilijisemea kwamba sitokuwa na msichana yeyote. Sikudhani kama kuna msichana angeweza kuniponya kidonda kile. Wakati nikilia yeye alikuwa akifurahi, wakati nikiumia yeye alipata raha. Baada ya miaka miwili nilikutana na meseji yake ndefu inbox. Alikuwa akiomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Aliniambia ukweli kwamba alipotea. Uamuzi aliyouchukua ulimgharimu sana. Hakuniandikia meseji hiyo kwa kutaka turudiane nami, ila aliniandikia kuonyesha ni jinsi gani aliumizwa. Leo ninapozungumza hivi, Maria hayuko kama alivyokuwa. Alipata mimba na kutelekezwa na yule mwanaume aliyekuwa akimfuata kwa gari. Jamaa alitaka kumchezea tu na alimfuata nyumbani kwa gari la kuazima. Alimpakia kwa nyakati za jioni na kulirudisha gari kwa mwenyewe. Iliniumiza na kunisononesha sana, lakini sikuwa na namna. Uzuri wake Maria wa Facebook haupo tena. Kile kifua na mwonekano mzuri uliowavutia watu Facebook, ambao mara kwa mara alitumia kuposti, leo umeshuka na kupotea kabisa. Natumaini wewe unayeingia katika mahusiano ukiwa mchanga utakuwa umejifunza mengi sana kupitia simulizi hii. Kwa maoni ama ushauri, wasiliana na mwandishi wa simulizi hii. Anaitwa Stefano Mwaimu. Anapatikana kwa namba 0652 74 07 97. Lakini kumbuka simulizi hii imesimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini. Naitwa Peter Maresa. Napatikana kwa mawasiliano 0787 85 84 59 au kwa namba ya WhatsApp 0763 060211 au kwa barua pepe juniormaresa@gmail.com au mwanamteule@yahoo.com. Asante na kwaheri.